Bwana asifiwe sana. Sawa, karibuni. Nataka tutangulie kwanza angalie tena Mathayo 21:42. Imeandikwa hivyo. Yesu akawaambia, hamkupata kusoma katika maandiko? Na Mathayo 21:42 imeandikwa hivyo. Yesu akawaambia, hamkupata kusoma katika maandiko, jiwe walilolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, na moja ya msingi ambayo Yesu akaleta. Kinachokatazwa, kile ambacho waasi hawataki, kinakuwa jiwe kuu la pembeni. Ndivyo jinsi Biblia inakuwa. Yule kile kisichopendezwa na watu, yule ambaye na hawamtaki, anakuwa tena jiwe kuu la pembeni. Mali nataka tuangalie leo ni kwa kitabu cha Waamuzi 11:1. Sasa nianze kusoma. Basi huyu Yefthah Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, na alikuwa mwana wa mwanamke kahaba. Gileadi akamzaa Yefthah. Sasa tunaona kitu hapo moja kwa moja ya ajabu. Mwana wa mwanamke kahaba. Na Biblia ni ajabu vile na fafanua mambo ya wanawake kahaba. Wanazaa watoto wa ajabu. Mkewe huyu Gileadi akamzalia wana, na hao wana wa mkewe hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yefthah na kumwambia, wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu, kwa sababu wewe mwana wa mwanamke mwingine. Kile ambacho kinatokea rahisi kwa mwanamke kahaba au mtoto wake, wale ambao ni rasmi watamwambia, wewe si wa mametu, potea toka, tutaki wewe hapa, hutarithi na sisi pamoja. Hawakumtaka. Sasa wakamfukuza, hawakumfanyia vyema. Na tena yule Yefthah, pengine ingekuwa afadhali tungisikia alienda kufanya mambo mazuri, pengine alikuwa mtu mwema, lakini Biblia tena tuambie hivyo. Ndipo Yefthah akawakimbia hao nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu. Na watu mabaradhuli walikwenda na kutangatanga na Yefthah wakitoka kwenda pamoja naye. Sasa mambo hayakuwa magumu. Sasa Yefthah ametupwa kwa ajili wa ndugu zake, hawakutaka yeye arithi kwa baba yao, na yeye sasa anazunguka na wale wanaoelezwa hapa mabaradhuli dhuli. Hana jambo vizuri cha kufanya. Penye mabaya, penye ugumu, Mungu anaingia. Mstari wa 4, ikawa baadaye wana wa Amoni wakapigana na Israeli. Ikatokea hapo wana wa Amoni walipopigana na Waisraeli. Sasa Amoni wanakuja vita tena, mambo magumu. Sasa wadui wanakuja kuwavamia watu wa Gileadi. Anaenda kumtwaa nani? Kumtwaa huyu Yefthah katika ile nchi ya Tobu. Wakamwambia Yefthah, njoo wewe uwe kichwa chetu, ili tupate kupigana na wana wa Amoni. Hey, kuamua kumuita hivi ilikuwa rahisi kweli au ilikuwa ngumu? Kumuita tena Yefthah, yule ambaye wakamkataza. Unaweza tafakari juu ya vile mjadala ilipokuwa. Tuko na shida, Waamoni wanakuja kutuvamia, hatuwezi kuwashinda, tufanyaje? Lakini huyu ndugu wetu Yefthah angeweza kutusaidia. Hapana, huyu hatuwezi kumkubalia arudi, tumemtupa, tumemfanyia vibaya, atawezaje tena? Tunawezaje tujinyenyekee kumkubalia yule ambayo tukamdharau awe mkubwa wetu? Bwana sifiwe. Tunawezaje kumkubalia yule tuliyemdharau awe mkubwa wetu? Yaani swali ambalo watu wanajiuliza wakiingia kwa Ukristo.
Wengine kabla hawajaokoka wanasikia maneno ya Yesu, sema upuzi gani huu? Yesu alifanyaje? Hakufanikiwa kwa mambo ya ajabu, hakuwa na mali, hakuwa na nini, hakuwa na cheo. Kwani unataka mfuasi wa Yesu? Alafu inafika wakati maisha ni mwetu ambapo tunagausha tena maelekeo yetu, tunatubu. Biblia inatuambia tunageuka, tunasema huyu ambaye nilimdharau, huyo ambaye sikumtaka, sasa kumbe ndiye atakuwa mtegemeo wetu. Kwa hivyo mjadala hauandikwi hapa, lakini nafikiri ulikuwepo sana kati ya hao watu wakati ule, mpaka wakasema sawa, mwende mwite. Ilikuwa hatua ya unyenyekevu. Kwa Mungu tunahitajika hatua ya unyenyekevu. Yefthah akawaambia wazee wa Gileadi, je, ninyi hamkunichukia mimi na kunifukuza nitoke katika nyumba ya baba yangu? Basi kwani kunijilie hivi sasa wakati? Aligundua jambo vile lilivyokuwa. Mkanidharau, mkanitupa, mkunitaka, sasa mnataka niwasaidie. Bwana asifiwe. Lakini uzuri wake hakukataa. Wengine wetu pengine tungekataa. Hapana, sitasaidia nini, saidia nini, vile mmenidharau sasa mtakufa tu. Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefthah, kwa ajili ya hayo sasa tumegeuka kukuelekea wewe tena. Tumegeuka kukuelekea wewe tena. Vile tunaweza kumwambia Mungu, Mungu, nilikuwa na kuasi, nilikuwa kukuelekea wewe tena kwa unyenyekevu, kwa kuweka kiburi kando, ili uende pamoja nasi na kupigana na wana wa Amoni, nawe utakuwa kichwa chetu juu ya wenyeji wote wa Gileadi. Yule ambaye walimdharau walimgundua sasa ndiye anaweza kuwasaidia na mapambano ya maisha. Basi Yefthah akawaambia wazee wa Gileadi kwamba mwanirejeza kwetu tena ili kupigana na wana wa Amoni, naye Bwana akiwatoa mbele yangu, je, mimi takuwa kichwa chenu? Ndivyo Yesu anatuuliza. Yesu huwa ili atusaidie kupigana na mabaya, alafu kusema kwa heri Yesu, sasa niko sawa. Nasema nitakuwa kichwa chenu. Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefthah, yeye Bwana atakuwa shahidi kati yetu, hakika yetu tutafanya sawa sawa na neno lako. Akakubali Yefthah awe kichwa chao. Unyenyekevu wa ajabu. Sasa mstari 12 mpaka 27 sitasoma, inakuwa kwa urefu kidogo, lakini kina mambo mawili ambayo nataka kuyataja. Kwanza naeleza kile kilichotokea, sababu Waamoni walikuwa na wanadai Wagileadi wanaishi kwa udongo wao. Kwa jinsi Waisraeli walikuja zamani, walifanya vile na vile na vile, sasa wanadai watoke, waachie sehemu zao. Ilikuwa juu ya ukweli, kutumia lugha ya kisasa ya historia. Ukweli wa historia, ukweli uliotokea. Ya Yesu pia ni ya ukweli yaliyotokea. Yesu ambaye aliishi, Yesu aliyefunza, Yesu ambaye wanafunzi wake wakamwasi, Yesu aliyesulubishwa, Yesu aliyefufuka kwa ukweli. Sio hadithi tu. Sio tunafuata tu hadithi sababu hadithi inatuvuta, ni kile kilichotokea. Mambo ya historia na mambo ya ukweli ndio inaangaliwa kwa mstari 12 mpaka 27. 29, ndipo Roho ya Bwana ikamjilia juu yake Yefthah, naye akapita katika Gileadi na Manase, akapita na katika Mispa ya Gileadi, na kutoka hapo Mispa ya Gileadi akapita kuwaendea wana wa Amoni. Yefthah sasa Roho wa Mungu akawa juu yake, sasa akawa anamwongoza.
Yefthah sasa anaandaliwa atumike na Bwana. Vile tunasoma Yesu, Roho wa Mungu akamjaza, na Yesu akawa anazunguka huko na pale. 32. Basi Yefthah akavuka kuwaendea wana wa Amoni ili kupigana nao. Na jambo lingine tunakuta kwa Biblia mara kwa mara, washujaa wanaingia vita, watafute ushindi. Ushindi unatokea wapi? Naye mkononi mwake. Biblia hasemi na Amoni kwa nguvu na hekima aliweza kuwashinda waadui, hapana. Na Bwana akawatia mkononi mwake. Hata yeye alikuwa mshujaa kwa vita, alijua aina kupambana, lakini Bwana ndiye alimpa ushindi. Hatupati ushindi kumbe na uwezo wetu, bali tunakuwa nao kwa dunia hii. Tunapata ushindi kwa neema ya Mungu, sababu Mungu anatuwekea mwadui wetu mkononi mwetu. Sasa jambo la ajabu la mwisho la kuangalia ni ya nadhiri. Ya nadhiri. Nadhiri tunakuta kwa Biblia, tunaweza sema ni kitu kizuri. Kwa njia nyingine tena tunaweza sema sio kitu kizuri, sababu inatakikana maisha yetu ni kama nadhiri, sio tunachukua nadhiri tu wakati fulani. Lakini sasa huyu Yefthah akatolea nadhiri kwa Bwana, akasema nikishinda vita, kile cha kwanza kitachotoka nyumbani kwangu nikiendea nyumbani nitakutolea. Alifanya ahadi wa Mungu. Mungu, ukinipa ushindi nitakufanyia vile na vile na vile. Ni kitu kizuri kufanya, lakini vile nimesema hata kwa njia nyingine tungemwambia Mungu hata usiponipa ushindi nitakufanyia vile na vile, eh? Kwani kumjaribu Mungu. Mungu ukinisaidia mimi nitakuwa mtu wako. Usiponifanikia, tunamfanya Mungu sio Mungu. Tunamfanya Mungu sio Mungu. Lakini sasa Yefthah akachukua nadhiri aina hiyo. Na Biblia inatuambia alipoelekea nyumbani, nani alikuwa anatoka mlangoni? Binti wake. Binti wake wa kipekee. Sasa akalia, akararua nguo zake, ambao angeonekana hapa. Kwa hata mnyama sijui nini ambaye angeonekana hapa, ambaye angekamilika naye nadhiri yake. Pengine mngekuwa mgeni, sema pole mgeni, nitakuchinja sasa sababu ya nadhiri ambayo alifanya na Bwana. Lakini alimkuta nani? Binti yake. Binti wake wa kipekee, hakuna mtoto mwingine. Binti wake wa kipekee, hakuna mtoto mwingine. Biblia inatuambia. Na alimwambia, unajua kulingana na nadhiri yangu mpaka uchinjwe. Sasa pengine tukisikia hayo tutashangaa. Ukienda kwa babako atasema wewe takuchinja leo sababu ya nadhiri kwa Mungu. Tutashangaa kidogo. Kitu cha kumtolea mtoto dhabihu ilikuwa ikatokea sana kwa watu. Haikuwa cha ugeni kiasi hicho. Lakini pia kinatakikana kitukumbushe mtoto wa kipekee aliyetolewa, sio ndiye Yesu mwenyewe ambaye Mungu akamtoa kwa ajili yetu. Ilikuwa uchungu kwa ajili yetu, ilikuwa uchungu sana kwa Mungu, vile ilikuwa uchungu sana kwa Yefthah wakati ule, lakini akafanya, na binti yake akakubali, hakukataa kitu alichoomba. Akasema, nipe miezi miwili ili niweze zunguka mbali na wenzangu, ili ni sitakamilishwa maishani mwangu, sitakuwa na mwanaume, halafu mtanifanyia dhabihu. Ndivyo akafanya, akazunguka na wenzake, ahuzunike, alie kwa hali yake vile imekuwa, halafu akarudi ili achinjwe kwa ajili ya nadhiri ya baba yake. Mwana wa pekee anatolewa afe. Tena sijui wiki iliyopita nilitaja afe kwa ajili ya wengi, vile akafanyiwa Yesu. Lakini Yesu yake ilikuwa ya mwisho. Hakuna haja tena mtu kukufa kwa ajili ya wengi, kwa ajili Yesu alikufa asipokuwa na dhambi. Sasa tunaweza sema hivi, Waamoni ni kama masetani. Waamoni kama setani wanaokuja amia. Na Yefthah tunaweza kumlinganisha na Mungu.
Mungu ambaye tunageuka tunamfuata. Kumbe tukisema hivi, binti wake ni Yesu ambaye anakubali kutoa maisha yake kwa ajili yetu. Na sisi ni Wagileadi. Sisi ni wale ambao tunahitaji unyenyekevu. Tunahitaji unyenyekevu sababu tayari tumemkataa Yesu. Tunavyofanya dhambi tunamkataa Yesu. Tunavyofuata dunia tunamkataa Yesu. Ni hatua ya unyenyekevu kumkubalia awe tena kichwa chetu, mwokozi wetu. Je, tuna unyenyekevu aina huo? Na je, tunaweza jifunza hapo yule aliyetupwa kumbe ni msingi. Na sisi tuache kutupa wenzetu, kudharau wenzetu ambao tunaona hawafai, sababu hawa ndio inaweza kuwa Mungu anataka fanye nao kazi za kipekee. Au kazi za kipekee.